Lack MB TV, huu ndio muda wetu sasa. Usisahau kusubscribe, kulike na comment ili wa kwanza kupata huduma zetu.
Mungu akipanga.
Mungu akipanga, Mungu sio mume wake, wewe ndio mume wake. Kwa hiyo wewe ukipanga sasa, wewe ndio tunajua wewe unapanga lini.
Ni mapenzi ya Mungu sasa.
Ah, ni mapenzi ya Mungu. Mungu anakamilisha tu, lakini ukishapanga Mungu anakamilisha. Kwa hiyo unapangaje kumrudisha mke?
Processes zipo.
Lini?
Nikipenda mwenyewe.
Sawa, utapenda sawa. Sasa tunataka utuambie tu siku gani au ni mwezi gani au ni mwaka gani. Bwana, mambo vipi? Leo tuko kwenye Lack MB TV, ni mtangazaji wenu hapa Lack the Cash, a boy from Three Boys. Ya leo tuko na kijana wetu hapa, tutapiga mastori moja mbili tatu ili kupata nne. Ya anatajitambulisha kwa majina, anajishughulisha na nini, vitu kama na hivyo. Okay, mambo vipi?
Fresh mzima.
Ya mambo anasemaje?
Ah, tuko fresh, labda ya kwako.
Ah, niko fresh. Hivi kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Mabe Moja K Abdallah.
Okay, hivi Mabe anatokea state gani?
Mimi naisha hiyo wadi Moi.
Aisha Dimoe. Okay, hivi Mabe kama Mabe ni mtu gani?
Ah, mimi ni mtu mwenye kwa fresh sana afu peace sana. Waga sinaga matatizo na mtu au tatizo na mtu.
Oh, hivi anajishughulisha na nini?
Ah, waga mimi nachezaga mpira na kazi nyingi sana.
Unacheza mpira timu gani?
Bana Ponga.
Bana Ponga? Unacheza kati au goalkeeper?
Ah, mimi ni goalkeeper.
Oh, goalkeeper. Hivi mbona sibatiki kuona kwenye game nyingi sana? Hii ni kwa sababu nini, inatokea na nini?
Ah, matatizo mzee.
Matatizo ya familia au vipi?
Matatizo ya familia.
Mabe anatoka na nani sasa hivi kwenye mapenzi?
Wenye mapenzi. Bro, mimi sijui.
Haujui kama anatoka na nani?
Yeah,
Hiyo inaendaje? Mbona mtu lazima ajue anatoka na nani, vitu kama na hivyo.
Of course before nilikuwa ninaoa na nina mke bro.
Oh, una mke. Anatokea state gani?
Mechi gani?
Mechi gani? Vipi unapangaje kumrudisha?
Na mke wangu yupo, atarudia.
Lini?
Mungu akipanga.
Mungu akipanga, Mungu sio mume wake, wewe ndio mume wake. Kwa hiyo wewe ukipanga sasa, wewe ndio tunajua wewe unapanga lini.
Ni mapenzi ya Mungu sasa.
Ah, ni mapenzi ya Mungu. Mungu anakamilisha tu, lakini ukishapanga Mungu anakamilisha. Kwa hiyo unapangaje kumrudisha mke?
Processes zipo.
Lini?
Nikipenda mwenyewe.
Sawa, utapenda sawa. Sasa tunataka utuambie tu siku gani au ni mwezi gani au ni mwaka gani.
Mwezi huu kama mwezi wa 10 hivi.
Tutegemee shemeji atakuja, si ndio?
Atarudia shemeji yangu.
Okay, ndugu, tunapiga mastori na kijana Mabe moja. Unaona? Hivi Mabe kwenye timu ya Afrika, timu zote za Afrika unakuwa unashabikia timu gani?
Bilombe.
Bilombe.
Yeah.
Bilombe ndo ulitokea mle mje au vipi?
Yeah, nilitokea mje, nilikuwa Jurassic Diage.
Okay, neno moja kwa mashabiki zetu basi.
Ah, mimi napenda sana Bana Ponga, napenda washabiki wetu wa Bana Ponga tu focus. Lazima timu yetu iendelee. Sababu si hatufeli. Waga tunafunga funga tu. Kwa hiyo kila mtu anakuwa ni madawa lakini si dawa. Mazoezi.
Maana hizo ni comment ambazo tunazipata sana kwa watu na mashabiki na timu zingine kwamba Bana Ponga inatumikisha dawa. Hii inaendaje?
Ah, waga tu sometime kila mtu anakuwa anasema hivyo lakini si dawa.
Ni mazoezi au?
Ni mazoezi, tuna focus. Kocha yuko fresh.
Oh, vizuri sana. Lakini sibahatiki kuona kwenye game nyingi. Hiyo inaendaje?
Ah, bado matatizo mzee Sulu, unajua nyuma nyuma hapo nilikuwa na msiba wa mzee.
Oh, okay. Okay, tumeshampasha ndugu yetu pole kwa kutokana na msiba wake ambao alikuwa atumika au ambao alikuwa nao. Okay, kwa hiyo tunataka vipi kuhusiana na mashabiki zetu nao?
Ah, mashabiki wazidi kufocus kwa mazoezi, kwa mechi. Wazidi kupokea tu ushindi kwao.
Okay, usikose kusubscribe, kulike na comment TV yetu ili wa kwanza kupata vitu vyetu. Asante sana.
Lack MB TV, huu ndio muda wetu sasa. Usisahau kusubscribe, kulike na comment ili wa kwanza kupata huduma zetu.